Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa ameposti ujumbe hapa na picha zake mbili, na watu wakadai kwamba ni kama vile anamchokonoa mwanadada Zuchu. Anamchokonoa mwanadada Zuchu. Hamisa Mobetto amemwibia bwana Zuchu, lakini pia sasa hivi ameanza kumchokonoa. Ameposti picha zake mbili katika muonekano mzuri. Ya kwanza ameonyesha chuchu zake zilivyosimama, lakini pili ameonyesha kalio lake jinsi ambavyo amejaliwa. So Zuchu yeye kama ambavyo tunafahamu, watu wanasema hana chuchu wala hana kalio. Kifua chake pale kiko flat, lakini pia kwenye kalio lake pia yuko flat. Lakini Zuchu anasema kwamba bwana hajafata makalio, amenipendea kifua, wakati hata kifua hana. Sasa Hamisa Mobetto yeye amekuja kumuonesha kwamba kifua ndo hiki, lakini pia wowowo ndo hili. Alafu kwenye caption akaja akasema hajapenda, hajafata makalio, amekipenda kifua, akaweka emoji ya love. Kwa ni kama vile watu wanasema amempiga dongo Zuchu, kwamba Zuchu yeye hana lolote, hana chochote, hana kalio, hana kifua. Hamisa kakamilika. Ndio maana ameposti kifua, ameposti na kalio. Alafu akasema hajafata makalio, amekipenda kifua. Kwa maana yake ujumbe umfikie yule Zuchu ambaye yeye anajifanya na kifua wakati wenzake wanavyo hivyo vyote, wana vifua na wana makalio. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba da mimi ataniua huyu jamani, mimi ataniua huyu jamani. Yakaja akasema kwamba Zakayo naomba utulie hivyo hivyo. Yakaja akasema kwamba ndugu yako unamuona huku. Hamisa Mobetto akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba tulia bwana, tulia Zakayo, tulia Zakayo. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka isee, Zakayo umesikia babu, tulia. Huyu akaja akasema kwamba una baraa kubwa sana Hamisa Mobetto, hiki ndo kifua sasa, sio ule mfuniko wa maji ya uhai. Jamani, manake Zuchu ana kifua kama mfuniko, yani chuchu zake zile ni kama mfuniko wa maji ya uhai, kwamba hiki ndo kifua sasa. Huyu akaja akasema yule alimaanisha labda kifua kikuu, lakini sio kifua. Naona bwana, so hapo watu wanasema kwamba Hamisa yeye ndo ana kifua sasa na sio yule Zuchu mwenye tuchuchu kama kifuniko cha uhai, cha maji ya uhai. Huyu akaja akasema kwamba au kifuniko cha Wanzuki. Huyu akaja akasema we da, nimecheka kiboya mbele za watu jamani. Huyu akaja akasema ni nani huyo? Huyu akaja akasema kwamba jamani, huwa sijui mnafikiria nini mpaka mnamchamba mwenzenu kiasi hicho. Kwa sababu kwamba Majizo alitumia kigezo gani akamuoa Lulu? Kifupi nyundo. Anasema kwamba akaacha pisi kama kali kama hii. Naona bwana, so hapa anajiuliza Majizo alitumia kigezo gani cha kumuoa Lulu akamwacha Hamisa. Huyu akaja akasema inafikirisha sana yani. Kwa sababu kwamba yule anatindua jamani. Huyu akaja akasema kweli uchawi upo. Kwa sababu kwamba mimi imani kuna kitu kafanyiwa. Kwa sababu kwamba hii sio hivi hivi tu, wanaume wanajijua ise. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe sio mwanaume? Huyu akaja akasema du, hii nchi ngumu sana. Anasema we Kilaza, elewa pointi yangu kwanza kabla hujaropoka. Anasema kichwa sio urembo. Nitumie kitumie kitu kwamba kichwa sio urembo, anasema kitumie vizuri. Huyu akaja akasema sasa Lulu na Hamisa nani mzuri na wewe? Lulu ni mfupi, nimemwona live mara nyingi. Kwa sababu kwamba Lulu ni mfupi lakini ni mzuri mno. Yani wote mimi nimewaona, lakini Hamisa Mobetto ni urefu tu, ukweli tuseme. Kwa sababu kwamba basi kila mtu ana maoni yake, mimi kwangu Hamisa ni pisikali kuliko Lulu. Yakaja akasema kwamba anasema ndio kila analomwambia. Kwamba bwana Hamisa Mobetto amemteka Diamond Platnumz mpaka anakuwa anasema ndio kwenye kila ambacho anaambiwa. Yakaja akasema kwende huko, mimi niko upande wa Hamisa wangu. Yakaja akasema, mwingine anasemaje huyu? Anasema hizo nipo mpaka nimemeza mate wakati mimi ni mwanamke jamani.
Huyu akaja akasema kwamba kumekucha. Huyu akaja akasema kwamba my baby. Hamisa Mobetto akaja akasema my love. Huyu anajiita ni VZ baby. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa akaja akamwambia huyu ni Nelly Kamwelu. Hamisa akaja akasema kwamba my prettiest girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani, tunampenda huyu mrembo mikono juu, nampenda sana Hamisa Mobetto. Haswa akiwa na furaha. Naona bwana. Huyu akaja akasema kwamba naona umeenda huko kufanya udangaji. Tunalijua hilo. Huyu akaja akasema wewe umejuaje? Kwa sababu kwamba kwani wewe kuna mtu amekuzuia, nenda na wewe ukafanye udangaji. Sasa kwamba almost jamani, kwa sababu kwamba nimefuata vyote mimi, nimefuata vyote. Huyu akaja akasema du, hupitwi. Kwa sababu kwamba naelewesha watu, nimefuata makalio pamoja na kifua, kiufupi ni vyote. Kwa sababu kwamba my baby Hamisa Mobetto you look so mwa. Huyu akaja akasema kwamba kutana naye utajuta alivyo. Huyu akaja akasema sie tuliyemuona live wala hatujajuta. Hamisa Mobetto ni mzuri sana mashallah. Kwanza kwamba kwanza maija haiba, toto limepanda hewani. Okay. Akaja akasema kivumbi leo mtazamaji, kula chuma hicho. Kwa sababu kwamba jamani, tutafuteni pesa. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa kipenzi cha bongo, anasema sema tu hawataki kukuonesha eti utavimba. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond Platnumz lazima anaumia, aliona hii shape original kutoka kwa Mungu. Love you Hamisa Mobetto. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.